Mimi nataka kufahamu mipango mikakati kuna ambao umeizungumzia ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo kibiashara. Hii mikakati ikoje na fursa hii ni wafanyabiashara mikoa gani wamenufaika na nyinyi wahasibu wanawake?
Asante. Kwa sasa tumefanya Dar es Salaam, lakini pia tuna mpango wa kwenda mikoani. Dar es Salaam tumefundisha wajasiriamali 208 sasa ambao wamepata elimu hiyo ya fedha, na wengi ni wale ambao wanapata mikopo ya serikali, wale ambao wanapata ile mikopo ya manisia ya asilimia 10 ile.
Asilimia 10.
Na tulienda kufanya na utafiti tulivyowafundisha au ambao tuliwafundisha, tulienda kufanya utafiti kidogo kata ya Ndugumbi, tukagundua yani wale ambao walipata elimu ya fedha kutoka TAWCA asilimia 98 wamerudisha ile mikopo. Kwa hiyo tukagundua kwamba kumbe jamii tukishirikiana, hao watu badala ya kuwasaidia mikopo tu peke yao, wanawake wahasibu wahasibu, sio wahasibu tu wanawake, mtu yoyote, hata wahasibu wanaume, hata wote ambao wana elimu ya fedha, tukijiengage kuisaidia serikali kwamba yes, wanatoa hela nyingi kwa ajili ya kusaidia hawa watu ambao ni tuongeze na sisi nguvu katika kuwasaidia kuwapa elimu kwamba ukishachukua huu mkopo matumizi yake ni haya. Wengi walikuwa hawajui. Tulichogundua sisi kwenye ile darasa, wengi walikuwa hawajui, akienda sokoni akauza akipata 40,000 anasema nimepata faida 40,000, anasahau kwamba mtaji amekopa. Kwa hiyo hajui kwamba mtaji ni shingapi kwenye hiyo 40,000, anatakiwa atumie shingapi, alafu anatakiwa aweke shingapi bado ni mtaji. Tulivyowafundisha hiyo, tukawapa na template namna ya kurekodi mambo yao, tukawaambia ukinunua vitu unaweka hapa, ukipata matumizi unaweka hapa, and then mwisho wa siku wale watu walirudisha mikopo yote. Kwa hiyo ina maana walielewa huu ni mtaji na hii ni faida. Kwa hiyo waliweza kutumia kiwango ambacho ni ndani ya faida yake.